Timu kongwe, timu bingwa inacheza kibingwa. Walikaza ndani ya dakika 90, 30 za extra time. Tukachukua uongozi, then mechi ikaisha kwa 1-0. Tumeenjoy, tumefurahi, tumekuja Arusha, vibe la mashabiki nadhani unaliona mpaka sasa hizi. Timu imepokelewa vizuri, mapokezi makubwa sana juzi kwa unaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nadhani tumefanya kila kitu kwenye mkoa wangu wa nyumbani na najisikia faraja, tunaelekea Manyara. Nikwambia Arusha tunakuja kama kituo kuelekea Manyara. Nadhani leo umethibitisha hichi tumekitumia kama kituo kwenda Manyara kwenye finali. Yaani tuna furaha kubwa kubwa sana.
Pengine kuna ugumu wote mmeuona katika mchezo wa leo dakika 90 za mwanzo kabla ya kwenda extra time?
Yes, lazima pia uheshimu ubora wa kocha Meki. Kocha amekiandaa kikosi chake vizuri sana. Angalia walivyokuwa wanacheza EF na saizi wanaitwa sijui Singida Black Stars. Ni kama midfielder wao walikuwa wamekuja kiwanjani kukimbia sana, kufanya blocks nyingi sana, kuachia winga zao za pembeni na fullback zi enjoy football. Ndio maana unaona Yanga tulikuwa tunateseka sana tukiwa na mipira katikati, lakini tukimtumia ya Okwasi, Kibabage kabla ya kuumia kuja Lomalisa, tulikuwa tuna flow vizuri, lakini tukipitisha mipira kwa kina Mudathiri na Khalid Aucho ni kama ilikuwa inagoma. At least kwenye zile extra time dakika 30 katikati kidogo uhai ukarudi, ukawa unamuona muda na akawa na moment nzuri. Hata man of the match nadhani ni moment zimefanya amekuwa man of the match, sio kile kiwango kuanzia dakika ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Kwa nadhani tumeenjoy kila kitu, tukutane kule Manyara.
Mnamtaka sana Azam, mmempata, inakuwaje?
Silikwambia Azam tunamhitaji na amejifanya kiherehere mwenyewe kwenda fainali. Alituumizia wachezaji kina Okwasi, kina Pacome, Mamelodi, tukaenda kucheza nao mkajua kila kitu kilichokuwa kimetokea. Kwa nadhani ni huu ni wakati wa kwenda kulipa kisasi. Ataamua mwenyewe kama anataka kuja na gadi za kutosha atachukua za wastani. Lakini kama akija na gadi mbovu mbovu, ili tumuone huruma kule kwenye ligi kwanza hakikishe anamaliza nafasi ya pili, asimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili. Kama akimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili, Azam akimruhusu Kolo kwenda nafasi ya pili, Manyara tunaenda kumpiga zile tano. Yaani mmemisi zile tano zetu. Kwa nadhani kama atamaliza kwenye msimamo wa pili, kipigo chake kinaweza kawa na cha gadi fulani hivi cha wastani. Lakini sasa Kolo akimruhusu pale ligi imeisha. Kolo wa pili anaenda kupoteana Manyara.
Nafasi ya pili
Unajua Manyara hatoki fala. Kama alivyokuwa Chuga hatoki fala na mafala hayajatoka, Manyara ndo mule mule ndugu yangu.
Bwana Lastborn, tukutane Manyara.
Tukutane Manyara. Umemwona kwanza Stephane Aziz Ki.
Umeona?
Mmemtukana sana. Azizi amechoka. Pia Azizi afanyiwagi substitution, mchezaji mkubwa hata kama amechoka. Kuna moment Pacome ame drive mbele, ameiweka kwenye space, amekuja amefunga. Kwa nadhani tumetoa darasa.
Shukrani.